Tunaye president ambaye ni daktari, a whole doctor, anaitwa Dr. William Ruto. Yeye ameharibu hii nchi, economy ya Kenya imeharibika. Leo, Mr. President, I want to remind you of the Constitution of Kenya. Chapter 1 states that the sovereign power belongs to the people. Umesema ati ya kwamba mnataka kugeuza katiba without consulting the people. Mr. President, we know what you are trying. Unataka kuongeza limit yako ya service to 7 years. We are telling you this as Kenyans. Tukiwa hapa kwa Ma people. Wewe wakati wako umebaki ni siku 363. 363 days, President Ruto, you be home to Sugoi. Wa pili, wewe Junet Mohamed, unaongea na chakula kwa mdomo. It is bad manners to speak with food in the mouth. Unakula pesa ya umma wewe. Umepewa pesa ya SHA. Nyi umekula Linda Mama. Wewe hiyo pesa ndio unaongea uko na mzaha. We want to tell you, you are suffering from selective amnesia. When Raila was working with President Moi, alirealize anabeba ujinga, akatoka na NDP yake akaenda akaungana na Kibaki. Wewe unakaa pale mnabeba ujinga na President Ruto, bado mnakaa hapo, lakini tunajua kwa nini. Juu you don't have the mandate of the people. Watu wa Luo Nyanza walitoka huko, wamefuata Orengo, wamefuata Sifuna. Sisi tunaambia watu wa Western, watu wa Nyanza, let's come together. Come together, we send this man called William Ruto home. Finally, wewe Murkomen wewe, wewe Murkomen wewe, wewe Murkomen wewe, when the gods want to destroy you, they first make you mad. You are a madman. You are a madman. Ulisoma ukasikia the issues that were highlighted by the party leader. Insecurity issues ranging from goonism, political assassinations. This country we are suffering. Lakini wewe tu unaandika mambo ya ujinga. Wakati wako wa kwenda nyumbani pia umekaribia. Asanteni sana.